TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Haya, tuikae insha Allah. Takbir! Mambo ni wageni, mmesikia? Hiyo kali kabisa. Naam, inshallah, kutokana na muda umekwenda, hatujamaliza, tushamaliza. Haya, inshallah tuendelee. Kabla ya kuendelea na mengine, ningependa tumkaribishe mgeni wetu wa leo ambaye anaitwa Ustadh Abedi Kapanga. Ustadh Abedi nani? Nani? Karibu inshallah ustadh wetu. Nani wamelipenda? Anaitwa nani? Mashaallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, qasimul arzaq, musabbibul asbab wa khaliqun nas min tin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Almawdhuna al-yawm huwa al-ajaibu suratul Fatiha. Ima madhumuni yetu ya leo tutaweza kuzungumzia miujiza ya suratul Fatiha. Hiya awwalu suratun fil Qur'anil Karim. Hiyo suratul Fatiha, ndugu zangu Waislamu, ndiyo sura ya kwanza katika Qur'ani tukufu. Lakini jambo la ajabu, tukiweza kutizama katika mwaka 610 AD, ndiyo mwaka ambapo Qur'ani iliweza kumteremkia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yuko katika Jabalul Hira, maneno matukufu yametoka katika samau dunia yakamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno hayo yalikuwa yanahifadhika kwenye Lauhil Mahfudh, yakateremka moja kwa moja kwenye samau dunia. Baada ya hapo Jibrili akaja na ujumbe mzuri kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ni ujumbe gani? Ujumbe huyo unapatikana katika Suratul Alaq, na ujumbe huyo umekuja katika amri ya kuweza kuhamasisha ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ni ujumbe gani? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Ujumbe huyu unakuja kwa niaba ya Waislamu wote duniani. Kila Muislamu analazimika kuweza kusoma, na ndiyo ilikuwa ni sura ya kwanza kumteremkia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la ajabu, sura ya kwanza katika msafu ni Suratul Fatiha, na ndiyo kila mmoja ni lazima ajiulize kwa nini Suratul Fatiha ni sura ya kwanza kwenye msafu, lakini sura ya kwanza kuteremka ni Suratul Alaq. Sura ya kwanza kuteremka duniani ilikuwa ni Suratul Alaq, sura ya pili ilikuwa ni Suratul Mudaththir, na sura ya tatu ilikuwa ni Suratul Muzammil, na sura ya nne ikawa ni Suratul Fatiha. Kwa nini Suratul Fatiha imewekwa ya kwanza kwenye msafu? Ni kwa sababu siku ilipoweza kuteremka ziliteremka aya 7 zote kamil. Mwenyezi Mungu atusiri na tuongoze. Hizo aya zote 7 zilivyoweza kuteremka zote kamil, ndiyo maulama wakaweza kuboresha, wakaweza kuchagua, wakaweza kuamua kwa kwamba sura ya kwanza kuikaa kwenye msafu iwe ni Suratul Fatiha, ikaitwa Fatihatul Kitab, mwanzo wa kitabu. Wala tasihu salata biduniha, wala haisii sala ya mtu yoyote atakayeweza kusali bila kuisoma Suratul Fatiha. Ambayo Suratul Fatiha, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja hiyo Suratul Fatiha anaisoma mara 17 kwa kila siku. Ni vipi utajua kama Suratul Fatiha tunaisoma mara 17? Kwa sababu alfajiri ina rakaa ngapi? 2. Adhuhuri ina rakaa ngapi? 4. 4 kuongeza 2 ni ngapi? 6. Laasiri ina rakaa ngapi? 4.
6 kuongeza 4 ni ngapi? Magharibi na rakaa ngapi? 3. 10 kuongeza 3 ni ngapi? Liisha ina rakaa ngapi? 13 kuongeza 4 ni ngapi? 17. Bimaana hiyo suratul Fatiha ni lazima uisome katika hizo rakaa zote 17. Ukiacha rakaa moja bila kuisoma, sala yako inabatilika kabisa. Na ndiyo sura ambayo ni ya kwanza ya miujiza ndani ya Qur'ani. Jina lake tu Al-Fatiha, jina lake lina herufi 7 na aya zake pia ni ngapi? Ni 7. Na mimu ndani ya suratul Fatiha, mimu zipo 7, na nuni ndani ya suratul Fatiha, nuni zipo 7, na ndani ya suratul Fatiha hauwezi ukaziona herufi 7, kwa sababu hizo herufi 7 ni herufi zenye maangamizo. Herufi ya kwanza huwezi ukaiona ndani ya suratul Fatiha ni herufi ambayo inaitwa thaun, na herufi ya pili jimun, na herufi ya tatu khaun, na herufi ya nne zayun, na herufi ya tano shinun, na herufi ya sita dhaun, na herufi ya mwisho ni faun. Hizi ni herufi zenye maangamizo, hazipatikani ndani ya suratul Fatiha. Na suratul Fatiha ndiyo sura ambayo Mwenyezi Mungu aliigawa katika makundi mawili. Aya ya kwanza mpaka aya ya 4 ni aya ambazo zinamhusu Allah, na aya ya 5 mpaka ya 7 ni aya ambazo zinamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo suratul Fatiha ndiyo sura ambayo ikisomwa aya ya mwisho ni lazima kila mmoja ataitikia nini? Amin. Ni kwa sababu gani tunaitikia amin katika suratul Fatiha? Kwa sababu hii ya suratu dua ni sura ya dua, na ndio maana tunasema ghairil maghdubi alaihim wala dallin, amin, tunaitikia. Lakini sura zingine zote hatuwezi tukaitikia amin. Walbasmalatu aya, na bismillahi katika suratul Fatiha ni aya, lakini kwenye aya zingine zote bismillahi sio aya. Na hiyo suratul Fatiha ni sura ya maajabu kabisa. Hebu tizama maajabu ya suratul Fatiha. Watu wengi wanajua kusoma aya mbili tu za suratul Fatiha, lakini aya zingine zote zinawatatiza. Ni aya gani watu wanajua kuzisoma? Aya ambayo ni maarufu watu wengi wanajua kuisoma ni Maliki Yaumiddin na Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hizo ni aya ambazo kila mmoja anajua. Lakini aya ya kwanza ya suratul Fatiha watu wanakosea. Wanakosea wakati gani? Wanakosea katika rasakina wa mushaddada. Ni sehemu gani mtu anapokosea? Anaposema bismillahir rahmanir rahim, hilo ni kosa, kwa sababu ulimi hajaukunja, na hapo ra ikiwa na shadda ya fatha ni lazima ulimi utonenepesha, inakuwa ni tafqim, haitokuwa tarqiqi. Na ndio maana tunasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, hapo ndio unapatia. Lakini ukisema bismillahir rahmanir rahim umekosea. Na kosa lingine ambalo watu wanakosea katika suratul Fatiha ni wakati mtu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin. Sauti hapa ni nzuri, lakini amekosea. Kuna sehemu ameongeza harakati ambayo haipo. Ni sehemu gani? Re fathara be shadaki sirabi rabbi alif lam siknel rabbil ain alif fataa rabbil a lam fathala rabbil ala mim kisrami rabbil alami yesiknei rabbil alami nun fathana rabbil alamina. Kumbe ni rabbil alamin. Ulimi unakwenda nyuma ya meno ya juu, lakini ukisema rabbila ulimi uko nyuma ya meno ya chini, na hilo ndiyo kosa. Ukisema la ni kosa, ni rabbil alamin. Na kosa lingine ambalo linapatikana katika suratul Fatiha watu wengi wanalo, ni kosa gani? Ni wakati mtu anaposema ihdina siratal mustaqim. Kosa hapo, sauti kaitoa katikati ya koo, na wakati sauti hiyo ni lazima itoke kifuani. Ataisemaje? Ihdina siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu atusiri na atuongoze. Na kosa lingine ambalo mtu yuko nalo ndani ya suratul Fatiha ni wakati anaposema siratal ladhina ana, siratal ladhina an'amta alaihim. Ukisema ana umekosea, sio ana. Ile hukumu ambapo ilipopo pale ni hukumu ya idhar, na idhar ni lazima tuweze kuidhirisha nini? Nuni sakna. Na ndio maana tunasema sadiki sirasi re alif fathara sira te fathata sirata Alif lam shada fathalla siratal la dhal kisradhi siratal ladhi yasiknai siratal ladhi nun fathana siratal ladhina alif fathaa siratal ladhina a nun siknan siratal ladhina an ain fathaa siratal ladhina an'a mim siknam siratal ladhina an'am te fathata siratal ladhina an'amta. Lakini mtu anasemaje? Sirata alladhina an'amta alaihim. Ukisema ana umekosea, ni lazima useme sirata alladhina an'amta alaihim. Na sehemu ambapo baadhi ya watu wengi wamekosea sana ni katika aya ya mwisho kabisa. Na ni kosa gani watu wamekosea? Ghairil mauzubi alaihim. Kosa hilo sawa jamani? Nasema ghairil maudubi alaihim. Kuna wakina mauzubi na wakina maudubi, wote wamekosea. Sasa tunasomaje? Ghairil maghdubi alayhi min fatama ghain siknagh magh dadhu madu maghdu wa siknau maghdu bekisrabi maghdubi ghairil maghdubi alaihim. Kumbe ukisema mauzubi na maghdubi umekosea kabisa. Na kosa la mwisho katika suratul Fatiha ni wakati mtu anapoitikia amin. Hilo ni kosa kwa sababu mimu haina shadda. Hiyo shadda umeitoa wapi? Utaitikiaje? Amin. Mwenyezi Mungu tukubalie. Mwenyezi Mungu atusiri na atuongoze. Kumbe ndugu zangu Waislamu, nikizani kila mmoja naona mahafali yetu, watoto wakiwa wenye kuwa na furaha, wameweza kuisoma Qur'ani, na kitu kikubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watoto wanahitajika kuweza kufanya musabaka. Kumbe kwa wale ambao ni makarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaweza wakachangia katika hili jambo ili watoto kuweza kuwakuza vipaji, kwa sababu ikiwa kwa kwamba utajitolea katika hili jambo utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal. Kumbe ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na aweze kutustiri. Kumbe jambo la kuweza kuzingatia, kuna sura ambayo kila mmoja hapa anaipenda, lakini hiyo sura kuna kosa pia watu wengi wako nalo. Mnajua ni sura gani? Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Hapa katika hii aya watu wengi wanasemaje? Alladhi anqadha dhahrak. Kadha hakuna. Sawa jamani, ni alladhi anqadha dhahrak. Lakini watu wengi utakutana wanasema qadha dhahrak. Na nukta za mwisho namalizia kabisa ili niwaachie mashekhe zangu waingie katika hii nafasi. Nukta za mwisho ni kuhusiana na salamu ya Kiislamu, jinsi watu wanavyoitoa. Salamu ya Kiislamu jinsi watu wanavyoitoa, kuna kosa ambalo watu wameliweka ndani ya salamu. Ni kosa watu wanaliona ni la kawaida, lakini ni kosa likubwa kabisa. Ndani ya salamu kuna nafasi watu wanasemaga moi, na moi ni Kifaransa. Ukisema moi je suis docteur, moi je suis monsieur, moi je suis professeur, hiyo ni Kifaransa. Lakini ndani ya salamu kuna nafasi watu wanasema moi. Na ndani ya salamu kuna nafasi watu wanasema wali, unapenda ubwabwa sana. Sawa ndugu zangu Waislamu. Kumbe ndani ya salamu hakuna neno wali. Utajuaje sasa ya maneno kama yamo ndani? Utamsikia mtu anasema assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kumbe sio assalamu alaikum, ni assalam alaikum, assalam alaikum. Alif lam sin shada fathasa assa lam alif fathala asala mim dhumemu assalamu ain fataa assalamu a lam fathala assalamu ala yasiknai assalamu alai kadhumeku assalamu alaikum mimsiknem assalam alaikum. Lakini utasikia mtu anasema assalam alaikum. Ukisema mwa umekosea. Na ukisha kumtolea anaitikia wali kumsalam. Unapenda ubwabwa ndugu yangu. Kumbe sio wali, wa fatawa an fataa wa lam fatala wa ala yesiknei wa alai kadhumeku wa alaiku mimsiknem wa alaikum alif lam sin shada fathasa wa alaikumusa lam alif fathala wa alaikumussalam mimdhumemu wa alaikumussalam. Lakini mtu anasemaje? Wali kumsalam. Allah tusiri na tuongoze. Na mashallah. Jazakum.
Shukrani Sheikh wetu. Naam, jazakallahu khaira. Baada ya kumsikia ustadhi wetu Abedi Kapanga, Jina hili ni hatari. Naam, inshallah ningependa kuendelea na ni muda wa karibisha wa
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.